Ni msikiti wa Istiqama uliopo barabara kuu ya Mwanza Shinyanga, unaotegemewa na waumini waliopo katika kata ya Nyegezi, na pembeni yake kuna madrasa hapa, nayo imeteketea kwa moto. Kuungua moto kwa msikiti huu kumezua taharuki kwa wananchi.
Nimetoka nyumbani na kuja kwenye ibada salatu alfajr. Kufika njiani nikasikia kelele, moto moto, msikiti unaungua, nikakimbia. Kufika hapa nikawakuta watu, baadhi ya watu wanazima moto, nikaungana nao katika kuuzima moto. Kwa hiyo chanzo cha moto hatujajua, lakini baada ya kufika hapa kufanya uchunguzi wa haraka haraka tukakuta milango miwili kufuli zimevunjwa.
Baada ya kusikia watu wanapiga kelele kwamba msikiti unaungua. Kwa hiyo nilipofungua mlango wa kwangu pale, kwa sababu naangalia na msikiti, nikawa nimeona kweli moto unafanyaje, unawaka. Kwa hiyo nikawa nimekuja haraka huku na nikakuta tayari kuna watu wameshafika hapa, kuendelea kusaidiana nao kuchukua ndoo na kuanza kuzima moto kwa kutumia ndoo za maji. Na ikaonekana kama kuna mlango mmoja umefungwa kwa ndani, kwa hiyo ikabidi kwamba tuvunje ule mlango ili kuweza kuingia ndani kuweza kumwaga maji zaidi, moto wote uweze kuzimika.
Kwa nimelala nikasikia kelele za vijana wanapiga kelele, moto moto, msikiti unawaka. Tukaamka na kukimbia eneo la tukio, tukaanza kuchota maji kwenye ndoo na kuanza kuzima moto, na kweli tumefanikiwa.
Kuungua kwa msikiti huu, Alhaji Sheikh Hassan Kabeke ambaye ni shehe mkuu wa mkoa wa Mwanza akawaasa waumini kuachia mamlaka husika ifanye kazi.
Tuliache jeshi ama vyombo tuviache vifanye kazi yake kwa utulivu, tusiwasemee, tusiwaekee maneno mdomoni, tusianze kusema ni fulani ni yule ni hivi. Hapana. Kwa wito wangu kwenu Watanzania, wananchi, Waislamu, kwamba tuna wajibu wa kuwa watulivu katika kipindi hichi ambacho tumetokewa na tukio hili.
Akizungumzia tukio hilo, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Mwanza Ambwene Mwakibete amebainisha chanzo cha moto huo.
Tumefanya uchunguzi wa kina na mpaka sasa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tumebaini chanzo cha tukio lile ni hujuma. Tunasema hujuma kwa maana ya kwamba tumefuatilia kwa karibu zaidi, tumegundua kuna mgogoro.